Ni Machi 31, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa tatu. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jumamosi njema kabisa, wakati tunakuletea uchambuzi wa magazeti yetu matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Studio niko na Juliet Kulangwa. Juliet yeye atatuambia kitu gani hasa wiki hii ya Pasaka. Ukipata gazeti la Mwananchi utakutana nacho. Juliet, habari ya asubuhi.
Yes, Tumaini. Nzuri, umemkaje?
Salama, mwelekeo wetu vipi?
Mwelekeo wa magazeti yetu ni Ijumaa Kuu na Pasaka kama ambavyo tayari umekwisha sema. Na magazeti yetu leo habari kubwa inahusiana na Ijumaa Kuu, hasa tukiangazia misa ambazo zimefanyika jana.
Ijumaa Kuu.
Kikubwa ni kuhusu Askofu Evarist Changula ambaye jana aliendesha ibada ya kitaifa. Tunafahamu ibada ya kitaifa ilifanyika Mbeya.
Oh.
Na pamoja na hayo akazungumzia masuala ya kijamii na kitaifa. Unajua watu mnapokutana lazima mambo kama haya yanajitokeza. Alichogusia hasa ni amani, upendo na nini. Lakini katika kutafuta amani, upendo na haki na nini, alizungumzia kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa 2020. Yes, na akiwaasa Watanzania kuhakikisha basi wakati tukielekea huko tufanye maandalizi kumchagua kiongozi ambaye atatupa amani, atatupa furaha na atafanya watu wajisikie huru. Mbali na Changula, kuna viongozi wengine wamezungumza katika makanisa tofauti tofauti, yapo ndani ya gazeti la Mwananchi asubuhi.
Kwa hiyo ni Pasaka.
Ni Ijumaa Kuu, lakini imechanganya na Pasaka.
Bila shaka Ijumaa. Aha. Hivi Pasaka na Ijumaa Kuu ni vitu viwili tofauti?
Si vitu tofauti, lakini ni vitu ambavyo unajua unapozungumzia Ijumaa Kuu unazungumzia kufa kwa Yesu, lakini ukizungumzia Pasaka ni kufufuka.
Kufufuka.
Kwa hiyo huku unalia, huku baadaye unakuja kufurahi.
Unachekelea.
Yeah.
Sawa.
Habari nyingine kubwa ni ajali mbili ambazo zimetokea jana. Moja inahusisha wabunge 6 ambao bahati nzuri hali zao zinaendelea vizuri. Nyingine inahusisha vifo vya wakimbizi 8 na wapo Watanzania wawili wamefariki, na bahati mbaya kati ya Watanzania wawili mmoja ni mwanahabari alikuwa anaitwa Hassan Jurej. Kwa watu ambao wanafuatilia masuala ya burudani wanamfahamu, ni mtangazaji mkongwe ambaye asili yake ni kule Zanzibar.
No.
Maarufu sana alikuwa anaitwa Has J.
Ni wakimbizi eh?
Ya wao waliopata ajali ilikuwa ni mabasi ya huko Ngara ya wakimbizi walikuwa wanawarudisha. Habari nzuri kwa Watanzania wote ni kwamba Bombardier inakuja. Ya, jana serikali imetangaza kwamba Bombardier iko njiani na wakati wowote itatua nchini kuungana na zile mbili ambazo tayari zilikwishafika.
Hii ndio ambayo ilizuiwa.
Hii ilizuiwa, sasa iko njiani, nadhani haitakuwa mbali, pengine iko Chalinze angani huko inakuja. Yeah. Jumamosi kawaida tunakuwa na pull out ya burudani.
Burudani ya.
Ya, kama unafahamu wiki hii kulizuka vuta ni kuvute ya wasanii baada ya aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni mama watoto wawili wamezaa kupata mkataba hapa nchini. Sasa kulizuka hiyo, kwa nini huyu ni Mganda anapewa alafu sisi Watanzania tuko hapa hatupewi vitu kama hivi? Gazeti letu linakuletea kwa nini Zari amepewa na kwa nini hao waliopo hawakupata. Kwa nini?
Basi watajifunza, wakiona hapo watajua ni kwa nini.
Watasoma watajua kwa nini Zari amepewa na sio wao. Kwa nini Zari Mganda amepewa na wasipewa Tanzania? Wakati tunahubiri uzalendo kwanza. Kwa hiyo Mwananchi nakuletea. Kwenye Citizen nalo haliko mbali sana na Mwananchi kwenye habari yake kubwa, na ilikuwa imecover hiyo ibada za Ijumaa Kuu ambazo zimefanyika jana, kuletea matamko mbalimbali viongozi ambao wamezungumzia kwenye makanisa tofauti tofauti nchini. Lakini habari kubwa kwenye Citizen, kama unavyojua Citizen ni biashara zaidi, inakuletea analysis jinsi ambavyo biashara inakuwa kwa Waafrika kwa Waafrika. Yaani zamani kulikuwa biashara kubwa inafanyika kati ya Afrika na nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya walikuwa wanategemea sana sisi kama soko lao, na sisi hivyo tunategemea. Lakini sasa hivi trend inaonekana nchi za Afrika zinafanya biashara zenyewe kwa wenyewe. Leo lina pull out ya woman, mwanamke. Kuna makala inaelezea kwa nini wanawake akijifungua ananyonyoka nywele. Nadhani utakuwa wewe unafahamu. Wanawake wengi akijifungua anaona bora akate nywele. Unajua kwa nini huwa anakata nywele? Kwa sababu nywele zinanyonyoka.
Zinaponyoka.
Sasa ili kukabiliana na hilo, sasa wataalamu wanakuambia ni kwa nini nywele zinakatika na je, unawezaje kuzuia nywele zako zisikatike baada ya kujifungua.
Kuzitengeneza zisikatike.
Ukija kwenye Mwanaspoti habari kubwa ni Ngorongoro Heroes. Hao wanashuka dimbani leo, wanacheza na DR Congo. Mechi inapigwa hapa hapa nchini. Lakini kuna habari nyingine ya Azam wamezishtukia mbinu za Yanga katika swala zima la usajili. Yeah, sasa kwa undani kujua ni ishu gani hiyo, kisoma gazeti lako la Mwanaspoti utaipata. Katika upande wa kimataifa, ligi ya Uingereza inaendelea. Ya, kwa hiyo wale wazee wa kubeti huyu ndio waendelee kuchangamka.
Tuendelee kubeti.
Anajua na huo una beti.
Kwa kweli bahati nzuri huwa ni kibeti tu kitu.
Kitu. Una bahati.
Mtazamaji wa MCL Digital, MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Tafadhali usikose nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hii leo. Ukifika kwenye meza basi chukua nakala yako. Endelea pia kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari za kina zilizofanywa utafiti. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Juliet Kulangwa na kutakia Jumamosi njema na kwaheri.